Nataka kwenda kuona bibi yangu, nataka kwenda kuona bibi yangu.
Mwenye alikuwa na kucheat juzi.
Nataka kwenda kuona bibi yangu. Mimi na miss bibi yangu.
Aya, enda umuone.
Acha mimi niende, acha niende nione bibi.
Arigidi.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya and Africa, and guys, thank you for always coming back to watch my video, and may God bless you so much. Guys, as you know, yesterday tulikuwa tuko kwa story ya Mr. Daniel. Mr. Daniel yule jamaa alikuwa ametoka UK ambaye alikuja Kenya kukuja kumsurprise mpenzi wake wa pili, lakini mkaona vile mambo ilienda, akamsurprise bibi yake wa kwanza, akakuja akaharibu surprise ya mume wake ya ex wake. Na after there, kesho yake akaniita nimsanitize huyo mpenzi wake, kwa sababu alikataa airport, akasema kwamba mimi nimekumisi sana na hatuwezi kaa huku airport ati mwanze kunisanitize, but she never knew kesho yake jamaa alikuwa nipigie simu kwamba niambie kwamba tupatane wapi ili uweze kumsanitize mpenzi wangu, na mkaona venye kula mambo ilienda, oh, bibi ana cheat and then kukaenda hivyo. So Mr. Daniel yuko hapa na Daktari Ouma. Hi Mr. Daniel.
Hello.
Hi.
Karibu sana, asante.
So I'm here with Mr. Daniel na ningependa kukushukuru sana kwanza Mr.
Asante.
Daniel for calling me because there is a lot of things we need to know.
Karibu.
Can I put you this?
Yes.
Okay. There is a lot of things I need to know from you.
Okay.
Because vile jana kulienda, niliona kwamba mimi kuna venye sijapenda.
Naam.
Juzi kwanza airport uliona vile mlifanya mke mpenzi wako na ukasema umpendi mpenzi wa kwanza, mpenzi wa pili ndio unapenda.
Ndio. Ndio.
So mambo ni mengi.
Ni kweli.
Unamjua huyu?
Namjua sana. Nimekuwa nikitamani sana kumuona. Huwa
Songa karibu hivi kidogo.
namuona tu kwenye channel ya YouTube. Lakini nimefurahi sana kumuona yeye yako.
Aya yangu.
Asante. Nashukuru sana.
Unaona vile nafanyanga kazi safi huko.
Natamani sana kumuona na nimeshukuru nimekutana naye na niko tayari tena kuona vile mambo yatakavyokuwa. Asante sana daktari.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Mimi vile umesikia naitwa Daktari Ouma pamoja na Rizy P hapa, sisi tunasaidia watu.
Naam. Oh. Asante.
Tunasaidia watu wenye nyumba yao imebomoka, wenye mali zao zimepotea, tunarudisha mali.
Oh, asante. Ndio.
Sasa hiyo ndio maana tuko hapa. Sasa hebu ungenielezea mbona kwa leo umeamua kutafuta Rizy P? Ilikuwa ni vipi?
Nimeamua kutafuta Rizy P kwa sababu nimekuwa na mambo mengi ambayo kidogo siyaelewi, na ilianzia pale mwanzo nilipokuwa nikikuja.
Actually daktari hata huyo alikuwa na bibi mwingine. Bibi wa kwanza
Nimeona kila kitu.
Ndio.
mpaka bibi wa pili, na bibi wa pili bado mambo ndio hiyo imeharibika.
Ndio. Ndio.
So Mr. Daniel, don't fear anything.
Naam. Okay.
Here be free.
Ukitaka nikusaidie uniambie everything, usifiche kila kitu.
Ndio. Okay. Okay.
Wewe niambie kitu, hata kitu moja usifiche.
Usifiche kitu hata mmoja.
Ukitaka nikusaidie kwa open, itakuwa rahisi kukusaidia.
Okay. Sasa daktari, kwa hakika nimefurahi sana kukutana nawe siku ya leo, maana nimekuwa na shida nyingi na hizo shida nyingi sielewi na sijielewi, sijui shida iko wapi, kwa sababu nimekuwa na ndoa ya kwanza haikuwa inaenda vizuri na hata sikutaka kupenda yule mwanamke kabisa. Kisha ndoa ya pili na vile vile tena hiyo ndoa ya pili nilikuwa na matarajio makubwa kwamba itaenda vizuri kwa sababu nilikuwa na hamu sana ya kutaka kukaa kwenye ndoa.
Ndoa.
Na wakati nimerudi, maana sijakuwa Kenya, nimekuwa UK. Wakati nimerudi na nikataka kumuona ule mpenzi wangu kwamba tunashirikiana naye tunafanya vizuri, lakini nikawa nimeanza kuwa na shauku, na shauku yenye nimekuwa nayo kuhusu huyu mpenzi wangu, nimekuwa nikijiuliza ni mimi tu peke yangu ama kuna mtu mwingine, ama kuna mtu mwingine. Na kama mwanaume nilitaka kuwa na uhakika kwamba kwa maisha ya huyo mwanamke mwenye nataka kumuoa huyu wa pili baada ya yule ya kwanza, ni mimi peke yangu kwa maisha yake. Sasa katika hii harakati ndio nikaamua kumuita Rizy P hapa, rafiki yangu ambaye nimejuana naye kwa muda mrefu, akuje sanitize huyo Huyo bibi wa pili sasa mwenye nilikuwa nataka nioe. Na kweli rafiki yangu alikuja, tukakutana.
Umuoe.
Mara ya kwanza alitaka msanitize kwa airport, lakini nikaona kidogo hajakubali, so sikutaka mambo mengi.
Huyu bibi wa pili ndio hakukubali.
Hakubali. So nikasema nitaenda mahali tukae kikao.
Na hata bibi yake alikuja akafanya sarakasi, daktari.
Ndio, ilikuwa sarakasi kubwa sana. Sasa wakati nikasema nitaenda mahali nitulie, alafu nimuite akuje asanitize huyo bibi.
Bibi.
Kwa hakika nilifanya hivyo, tukaenda sehemu tukaketi, nikapigia Rizy P simu akakuja, tukakaa, akajaribu kadri anavyoweza, akataka kumsanitize, akaleta rapsha, lakini nikamtuliza, akatulia. Kisha Rizy P akafanya nini? Akamsanitize. Hiyo kumsanitize, sasa nikakuja kujua ukweli kwamba si mimi peke yangu daktari, kumbe tena kuna mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ndio anampenda zaidi hata kuniliko.
Kuliko.
Lakini sasa pia licha ya hayo, bado ako na mtoto na yule mwanaume mwingine.
Mwingine.
Ikawa ni mgogoro mkubwa sana, hatukuelewana, akaleta drama nyingi, kelele nyingi, hadi wakati tukiachana, wakati huo kila mtu alienda njia yake, alienda njia yake, mimi nikaenda njia yangu. Sasa wakati natoka kule nikirudi nyumbani, naenda nyumbani tena nampata yule niliyemfukuza, tumesumbuana naye, sasa tena yuko na mama yangu, wameketi na mama yangu. Sasa nikashindwa, licha ya kuwa nimegombana naye, mbona ametembea tena akakuja mpaka nyumbani?
Nyumbani. Na hebu ngoja kidogo kama hujaendelea sana.
Naam,
Nikuulize, vile ambayo ulikuwa unagombana na mamako.
ndio.
Mamako alijua mligombana?
Ndio sasa ndio hakujua tumegombana. Vile nilikuja sasa nikamuelezea vile hali ilivyokuwa.
Kaelezea mama.
Sasa nilitarajia ataniunga mkono kwamba huyo bibi anafaa kwenda.
Kwenda.
Sasa kilichonishangaza, yeye anaunga mkono huyo bibi ambaye mimi nimekorofishana naye, nimempata kwamba anacheat.
Ana cheat.
Yeye ananiambia hataki kujua kilichofanyika ama mambo ambayo yametokea kati yangu na yeye.
Na yeye.
Kile kitu anataka, yeye anataka wajukuu. Hataki kujua mambo yenye imetokea kati yangu na huyo mwanamke.
Na huyo mwanamke.
Kitu anataka tukae chini, liwe na liwalo, tumpatie wajukuu, maana anataka wajukuu.
Wajukuu.
Sasa kitu kinachonishangaza ni iweje mimi nimegombana na huyo mwanamke kwa sababu nimempata akicheat. Ametoka badala aende shughuli zake, ametoka amekuja kwetu.
Kwenu.
Kukuja kwetu kupatana na mama yangu, badala mama yangu aniunge mkono mimi tumfukuze, anaunga mkono huyo bibi ambaye anacheat.
Ana cheat.
Na anasema hataki kitu kingine, kile ambacho yeye anataka, anataka wajukuu.
Wajukuu.
Sasa sielewi mama yangu na huyo bibi uhusiano wao ni nini inaendelea, sijielewi, kwa sababu ndoa ya kwanza ilishindikana.
Hebu nisaidie mkono yako. Kwanza kama hatujaenda sana.
Naam.
Umesema uko na bibi, ulikuwa na bibi wawili. Ulikuwa na bibi wa kwanza ikaenda.
Nilikuwa nimeoa ndoa ya kwanza, ilishindikana. Hata ule bibi sikumpenda, maana alikuwa anakaa roho ya uchawi. Sikumpenda, alikuwa sura mbaya, akizaa watoto anazaa watoto wenye hawanifanani. Sikumpenda kabisa.
Sasa huyu bibi yako ulikubali mama yako, nani alimfukuza?
Mama yangu ndiye alimfukuza bibi wa kwanza, hata wakati huo sikuwa na, akamfukuza pale na watoto, na namuunga mkono kwa sababu ule bibi alikuwa na roho za kichawi.
Bibi wa kwanza. Sasa ulikubali mama yako amfukuze.
Aliniambia tayari ameshamfukuza, na mimi nilikubaliana na mama yangu.
So alimfukuza ndiye akakwambia nishamfukuza.
Ndio.
Sasa ukakubali nayo.
Hakukwambia nataka kumfukuza.
Wewe ulistuka tu ameshamfukuza.
Daktari, unaona mambo iko sawa huko kweli?
Ameshamfukuza. Na akaniambia huyo bibi sio mzuri, na mimi pia nikaona ni si mzuri.
Na hiyo mwanamke ulikuwa na yeye na yule mwanamke mwenye jana nimewasanitize nikapata
Ndio.
Bibi wa pili.
mna cheat. Ako wapi?
Tulipotoka pale sasa, rafiki yangu nikushangaze, hata ndio nilikuwa naelezea daktari. Alipotoka pale, mimi na kidhani ameenda shughuli zake, kumbe alienda kwetu. Wakati mimi kwangu nikampata kwangu.
Kwako. Wewe ndio umenunua.
Nikampata kwangu. Wakati naelezea mama, huyu bibi tumemsanitize na tumempata anachita kwa na mwanaume mwingine. Mama ameniambia yeye hataki kujua hiyo mambo na hana uhusiano nayo, kile kitu anataka sisi tumpatie wajukuu
Na huyo mwenye ana cheat.
na nimpatie na huyo mwenye anacheat.
Ana cheat. Nimejaribu kumwelezea amekataa. Mpaka sasa nashindwa.
Na wewe umefanyia huyo mwanamke nini?
Sasa rafiki yangu sijielewi kabisa. Nikiwa mbali na huyo mwanamke nasikia nimfukuze kabisa, aniondokee, asikuwe karibu na mimi na sitaki mambo yake.
Kama uko mbali na yeye aje, kama uko kazini ama kama uko wapi?
Tangu jana ama lini?
Tangu tu tulipozozana pale kwenye ule mkahawa si kabisa mambo yake nasikia nimechafuka nayo kabisa.
Jana.
Lakini pindi tu ninapomkaribia tu pap, roho inabadilika, nasikia nimempenda, nasikia sitaki kukua mbali na yeye, nampenda, nataka tu nikuwe karibu na yeye kabisa, na sitaki hata kutoka.
Nataka tu kuwa karibu na yeye.
Lakini nilipokuwa tu mbali, nasema nikimfikia tu hivi namfukuza, anatoka kwangu na sitaki kumuona kabisa.
Unataka kumfukuza. Na huyu bibi wa kwanza vile ulikuwanga mbali, ulikuwa unasikia kama unataka kumfukuza, ulikuwa unasikia kama unampenda?
Naam, ndio. Unajua wakati nilitoka hapa tayari tulikuwa tumeshafunga ndoa. Na nikatoka hapa nikienda kutafuta kupata kazi UK, mambo yalikuwa sawa. Lakini nilipokuwa kule nilisikia tu roho imeanza kubadilika. Sitaki hata nipigie simu, sitaki hata kuongea na yeye. Na katika hii harakati ndio mama akaanza kuniambia huyu mwanamke sio mzuri.
Sio mzuri.
Punde si punde ndiye akaniambia hata tayari nimeshamfukuza, ameshaenda, na huyo mwanamke sio mzuri na mfai kukaa na yeye, mfai kukaa na yeye.
Nimeshamfukuza. Nikuulize, vile ulikuwa na yeye hapa Kenya, wewe vile ulikuwa hapa Kenya na yeye mkishafunga, mlikaa miaka ngapi kama mko hapa Kenya na yeye?
Naam. Ndio. Ndio. Tulikuwa tumekaa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Uliona makosa kwake kwa hiyo miaka 6 yenye mlikuwa mnaishi na yeye?
Wakati ule siwezi sema kulikuwa na makosa vile, lakini shida ndio zilikuwa nyingi.
Shida ilikuwa inatoka kwa nani?
Wakati huo shida zenye zilikuwepo, kwa mfano unapata ukipata kazi sikai nayo sana, ukipata pesa mfanyi kitu ya maana.
Nataka kujua kosa yake. Si umesema mama yake alimfukuza.
Ndio.
Mama yako alimfukuza. Sasa nataka jua kosa yake.
Mama yangu ndiye alimfukuza.
Mlikuwa na yeye hapa Kenya, ulikuwa unaona kama kuna mahali alikukosea?
Wakati huo hakukuwa na mahali alikuwa amenikosea. Ndio.
Na kuna venye ulikuwa unaona kama walikuwa wanaelewana na mama yako ama hawakuwa wanaelewana?
Mama hakumpenda.
Mama kumpenda.
Daktari huyu ako sawa?
Mama hakumpenda.
Umemwangalia?
Nishamwangalia mkono, hayuko sawa. Ndio maana unasikia nikikwambia hivyo, nikimuuliza hivyo, hayuko sawa.
Shida yake ni gani? Shida yake ni gani?
Daktari.
Vitu amefanya, mwenye amefanya hizi vitu zote ni mama yako.
Mama yangu?
Yeah.
Hapana, mama yangu hawezi. Mama yangu mpaka ni mtu wa kanisa.
Ni mama yako. Ndio nakwambia ni mama yako.
Mama yangu mpaka anafunga kitambaa cha wanawake wa kanisa.
Sasa mama yako ndio anakuletea hizi shida zote.
Na ako karibu na kanisa. Na yeye ndiye anakuanga wa mwisho mpaka kutoka kwa kanisa.
Ndio maana nakwambia sasa ndio yeye ndio mwenye makosa.
Mama yangu vile ananipenda.
Sasa yeye ndio anakufanyia hivyo.
Daktari. Ayo, mama yangu.
Unajua kwa saizi hautaelewana, hautaniamini.
Mama yangu
Yeah. Ni mama yako.
ndiye anahusika hii.
Umesema vizuri vile ulikuwa hapa au kukosana na bibi yako. Ukaenda.
Sikosana na yeye.
Aya, vile ulienda huko, huko ulikaa miaka ngapi?
Nilikaa miaka 3.
Nasema vile ulienda kwanza, ulifika ukaanza kukosana na yeye, yani ukaanza kusikia kama roho inachafuka kwa how many years kama uko huko?
Ndio, ndio.
Kama
Ya 3 ndio nikaona roho imeanza kukataa mambo yake baada ya miaka 3.
na mlikuwa tu mnaongea. Nakuulizaje? Vile ulienda huko, ulisema ulimaliza huko miaka 3 mkaanza kukosana na yeye.
Naam daktari.
Ukaanza kusikia kama roho inachafuka.
Roho inachafuka.
Ulikuwa unamsaidia.
Nilikuwa namsaidia, hata yeye ndio nilikuwa natumia pesa, na yeye pia anachukua sehemu yake, sehemu nyingine anapatia mama.
Unapatia mama.
So pesa nilikuwa natuma kwa bibi yangu, alafu anapatia mama.
Alafu natumia mama. Sasa makosa ilitokea wapi na mama akakwambia huyu mwanamke sio mzuri?
Sasa alianza kuniambia nikiwa kule UK kwamba bibi yangu si mwaminifu. Hata wakati mwingine huwa anamuona akitoka nje anatoka nje usiku.
Usiku.
Na kitu anachofanya nje usiku haoni. Kumaanisha ameanza kutokuwa mwaminifu, ameanza mipango ingine ndio inafanyanga anatoka nje usiku.
Usiku.
Sasa kuanzia tu hapo ndio roho yangu sasa ilianza kuchafuka na huyo mwanamke, nikijua si mwanamke mzuri.
Sasa mama yako usiku yeye alikuwa anafanya nini nje?
Sasa unajua mama sikumuuliza, lakini aliniambia wakati mwingine alikuwanga anatoka nje labda kuangalia ile nyumba ya ng'ombe, kama labda mtu anafungua ama anaangalia, ama labda kunaweza kuwa na mtu anataka kuingia kwa zizi ya ng'ombe kufungua ng'ombe. Hivyo ndio alikuwa ananielezea.
Ndio sasa naona kama bibi yako anatoka
Sasa anaona bibi yangu akitoka nje.
nje.
Mpaka kuna wakati amewahi niambia, aliwahi angalia nyumba yangu akaona imefungwa na kufuli nje.
Akajua ametoka ameenda shughuli zake.
Daktari, ningependa usaidie mwanaume.
Naam.
Wewe lazima nitakusaidia kwanza. Kama sijaangalia ni nini, ndio ujue ni nini na happen.
Juu hata daktari akikueleza saa hii, si amekwambia mamako ni mbaya, umesema hapana.
Hautaamini.
Mama yangu vile ni mtu wa kanisa, anaimbanga mpaka kwaya.
Aya, sawa. Nikuulize swali kama sijakusaidia.
Ndio daktari.
Huyu bibi wako wa pili nani alikuletea? Ulitafuta peke yako?
Mama yangu ndiye alimleta. Nikirudi kutoka ng'ambo nikikuja, nilimpata tayari akiwa. Na hata siku nashuka airport, mama yangu alimleta akakuja na yeye kwa airport.
Sasa wewe utafutiaje bibi? Wewe huna mdomo ya kuongea na bibi.
Sasa mama, unajua mama namuamini na ni mtu wa kanisa. Sasa aliniambia pia huyo msichana ni mtu wa kanisa kabisa, wanaendanga naye kwenye kanisa na akajua ni msichana mzuri.
Oh, sasa alikwambia mwenye nimekuja na yeye ni mtu ambaye tunashirikiana na yeye, tunaomba na yeye kanisa moja.
Ndio, hata wanaenda naye kanisa, pia ni tabia mzuri.
Najua tabia zake.
Na nikamuona pia alikuwa mrembo daktari yenyewe. Roho yangu haingekataa juu alikuwa mrembo, na mama yangu kwa sababu namuamini na pia ni mtu wa kanisa, nikajua msichana ambaye ametokea kwa kanisa ni msichana mzuri. Na mama yangu ni mwaminifu kwa kanisa, anaimbanga kwa kanisa, anashinda kanisa, hata yeye ndiye anakaanga na kifungu ya kufungua kanisa. Nikajua ni mama mzuri.
Nisaidie mkono yako. Leta mkono yako miwili. Nitakwambia mambo, leta hiyo ingine na utasema. Sasa ukishanipa mkono hivi, kitu cha kwanza lazima uamini Mungu.
Naam. Ndio.
Hiyo ni kitu cha kwanza.
Ndio.
Unajua ukiamini Mungu ndio maana Mungu anakusaidia.
Ndio.
Sio lazima mtu aende kanisa ndio Mungu amsaidie. Unaweza omba hata kama uko kwako.
Ndio.
Sio unajua. Sasa lazima uamini Mungu na Mungu atakusaidia.
Ndio.
Mungu anasaidia watu kutoka mbali.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa ukishaamini Mungu, Mungu atakusaidia watu kama nyinyi.
Asante.
Sasa kama wewe umefungiwa. Wewe umefungiwa.
Kweli daktari?
Wewe umefungiwa na mwenye amekuharibu ni mzazi wako. Sasa nitakwambia mambo haya. Sasa huwezi niamini.
Okay.
Sasa unataka tu wewe uamini Mungu. Sawa.
Asante, amin.
Sasa nitakwambia mambo na unarudia mara 7.
Ndio.
Sema kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa.
Kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa.
Sema hivyo mara 7. Sema kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa.
Kutoka leo nataka uchawi nitoke na nikuwe sawa.
Aha, anza.
Kuanzia leo nataka nikuwe sawa. Kutoka leo nitakuwa sawa.
Haongei vizuri daktari.
Kuanzia leo.
Hebu ngoja. Unajua dawa ndizo zinafanya kazi. Mamake ni mchawi mkubwa.
Eh?
Yes, mamako ni mchawi mkubwa.
Mama yangu aje mama yangu?
Yeah. Mama yako ni mchawi.
Si daktari amekwambia mama yako ni mtu amefifia vipi?
Lakini mama yangu ni mtu wa kanisa.
Haya, kubali uombewe basi tumuombe.
Mama yako ni mchawi. Mbona nikwambia useme kitu hutaki kusema? Juu mama yako anakuona amekuja.
Lakini sinasema daktari, ama siseme, nasema aje?
Unasema vitu ninasema. Nimesema usema kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa.
Anakwambia sema anataka uchawi niache kutoka leo, unaongea vitu hazieleweki kabisa bro.
But sinaona nimesema.
Hapana.
Ujas
Na mama yangu ni mtu wa kanisa daktari. Anaweza fanya vitu kama hizo kweli?
Mama yako anakufanyia hizi vitu.
Kweli?
Mama yako anakufanyia hizi vitu.
Mama yangu namuamini na ameniletea mpaka bibi wakati hata sikuwa, na akafukuza ule mbaya.
Si umesikia alimfukuza. Wewe uoni alimfukuza. Mtu ataweza fukuza aje bibi yako kama yuko?
Sasa aliniletea mzuri.
Sasa yeye ndiye anajua bibi mzuri kukuliko.
Alisema wanaenda mpaka kanisa na yeye, na ni msichana mrembo hata kuliko ule wa kwanza.
Kama bibi yako huyu mwingine umeishi na yeye miaka 6 kama uko hapa Kenya.
Ndio.
Ukaenda kazini,
Ndio.
Kwani hakuwa mzuri?
ulikuwa unajua uzuri yake. Hakuwa mzuri?
Mama aliniambia kuwa mwaminifu.
Daktari, huyu kijana anataka ombewe.
Leta mkono yako nikuombee. Huyu kijana ako na shida. Nataka nikuambie kitu, unasema kitu nimekuambia.
Okay, daktari.
Sawa.
Ndio daktari.
Na kama unataka kusaidika, fanya vile daktari anakuambia tafadhali.
Unaamini. Uamini.
Okay, sawa.
Najua sio wewe.
Sio mimi.
Sio wewe ndio unajifanya hivi. Ni mashetani za mamako zina control.
Mama tena.
Ndio zina control, sio wewe. Nipe mkono. Uamini Mungu. Kila kitu unaamini Mungu. Sawa.
Ndio.
Ukiamini Mungu, hizo uchawi za mama yako zitakuacha.
Okay.
Sema naamini Mungu.
Naamini Mungu.
Nataka uchawi niache
Nataka uchawi iniache.
hizo za mamangu.
Hizo za mama yangu. Lakini daktari, mimi nataka kwenda kuona bibi yangu. Mimi nataka kwenda kuona bibi yangu.
Bibi yako? Bibi yako?
Sasa bibi yako anakusaidia, hutaki nikusaidia?
Bibi yako mgani?
Nataka kwenda kuona bibi yangu, nataka kwenda kuona bibi yangu.
Mwenye alikuwa anakucheat juzi.
Nataka kwenda kuona bibi yangu.
Na si umesema bibi yako anakucheat?
Nataka kwenda kuona bibi yangu. Nampenda kabisa na roho yangu yote.
Daktari huyo ako sawa?
Huyu hayuko sawa.
Nataka kwenda kuona bibi yangu.
Huyu hayuko sawa.
Nampenda. Sasa nampenda sana. Nataka kwenda kuona bibi yangu.
Sasa penye fika hivi itabidi sasa mimi
Nataka kwenda kuona bibi yangu. Bibi yangu nampenda na siwezi muacha.
shangilia. Sawa.
Siwezi muacha.
Sasa wewe nitakusaidia sasa.
Sio unataka kwenda?
Nataka kwenda kuona bibi yangu. Ni muda mrefu tangu nikaa hapa na bibi yangu tayari ananimisi sana. Hata mimi mwenyewe na miss bibi yangu. Nataka kwenda kuona bibi yangu.
Anakumisi, unamisi na alifanyia
Daktari.
Nataka kwenda kuona bibi yangu.
hivi.
Daktari.
Nataka kwenda kuona bibi yangu mimi.
Hawezi enda kama niko hapa.
Nataka kwenda kuona bibi yangu. Mimi na miss bibi yangu.
Aya, enda umuone.
Nataka kwenda kuona bibi yangu.
Enda umuone basi.
Sawa, wacha mimi niende nimuone. Muda mrefu sana nimekaa, sijua anapitia mambo gani, na saa hii najua ananitafuta kabisa.
Sawa. Sawa, aya enda.
Wacha mimi niende, wacha niende nione bibi yangu.
Arigiding. Wacha kushangaa, rudi ukae chini. Rudi ukae chini. Na usonge hapa karibu. Nataka kudili na hiyo shetani ambayo iko kwako. Usichanganyike. Nataka ni deal na wewe. Sawa, nipe mkono. Leta ingine. Nataka nikwambie mambo na useme mara 7. Sema kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa.
Kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa.
Aya, sema hivyo mara 7.
Kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa. Kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa. Kutoka leo nataka uchawi nitoke na nikuwe sawa. Kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa. Kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa. Kutoka leo nataka uchawi niache na nikuwe sawa. Kutoka leo nataka uchawi nitoke na nikuwe sawa.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Sasa kutoka saa hii hizo uchawi za mama yako itakufuata tena
Amen.
na umekuwa free.
Amen.
Sawa?
Asante.
Umekuwa sawa.
Asante.
Umekuwa sawa. Uko aje sasa?
Daktari, nahisi tofauti sana.
Mbona unaishi tofauti?
Nasikia roho ni nyepesi, nasikia sasa nimetulia.
Nikuulize. Nikuulize, uko na bibi wangapi?
Niko na bibi mmoja.
Uko na bibi mmoja.
Ndio.
Umezaa naye?
Tuko naye na watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba.
Ndio, ako kwa nyumba.
Ulimwacha?
Nilikuwa nimemwacha.
Ulimwacha kwa nyumba.
Ndio.
Sasa bro, daktari, sijui kama utamwambia shida ni gani ama itakuwaje.
Hey, hey.
Bro, kuna bibi mwingine.
Unajua mwenye uko nayo sio huyo bibi.
Daktari, mletee mama yake hapa.
Sawa.
Okay.
Sasa kama sijakwambia story yote, wacha nilete mama yako hapa.
Ndio. Ndio. Hakuja hapa.
Namleta hapa.
Sawa, wacha akuje.
Sawa. Sasa yeye akifika hapa atatuambia ni nini inaendelea kwa maisha yako.
Wacha akuje. Okay, asante.
Arigiding.